Ya dada, labda nijibu swali lako vizuri, ila kabla sijaenda kuexplain nitakusomea andiko moja kulingana na swali lako. Ulisema kwamba je, Mkristo anaweza akasuka nywele? Si ndilo swali lako hilo?
Na mimi nina swali kidogo kwanza.
Subiri, kabla hujauliza, ngoja nimjibie.
Ya, ndo swali yangu kwa sababu
Utaratibu, utaratibu tafadhali.
Twende polepole.
Swali inaendana na swali yenye huyu hapo aliuliza, kwa hiyo ni kama kuongezea tu.
Okay, unganishe basi.
Sasa mwanaume kunyolewa kwafe ni dhambi ama ngele ni nani, ni uuni tu?
ni dhambi.
Okay, ngoja niende polepole saa niajibie, nitajibia yote kwa ufasaha. Nitajibia yote kwa wakati mmoja. Twende polepole. Pita pita. Jibu ni kwamba tuone maneno Paulo aliyomwambia Timotheo. Tuone maneno Paulo aliyomwambia Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya pili vesi ya 9. Anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani.
Ndio,
Ukiangalia hapa kwenye pointi ya kwanza ambayo ni A yake inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Ndo A hiyo. Machana alenji wate miende yijistiri, sio manguo ya kuonyesha aibu, sio manguo ambayo itakao watamanisha wengine na wakawafanya wale waliomtamani wakaanguka.
ndio.
Kwa maana Biblia inasema kwenye Mathayo sura yake ya 5 verse ya 38 inasema 18, ukimwangalia mwanamke kwa tamaa umeshazini naye. Ina maana wewe ukivaa manguo ambao inaonyesha aibu yako, inamfanya yule mwanamume kutamani wewe. Wewe umekuwa chanzo cha yule mwanaume kuanguka, na wewe pia utaanguka naye. Twende kwenye B yake. B yake ikasema hivi: pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Hapa kwenye B ndipo kwenye swali lako, si kwa kusuka nywele. Ndiyo Biblia hiyo. Acha nikuulizie swali, ulivyozaliwa wewe, ulizaliwa umesuka nywele?
Hapana.
Ina maana Mungu hakuona wewe utoke mule na umesuka nywele, aliona tu utoke hivyo ndo kawaida. Kwa nini? Ina maana alikutoa na uzuri wake. Kila alichoumba Mungu aliona ni chema machoni pake. Sasa wewe unaanza kupitiliza, ina maana unamkosoa Mungu. Watu wengi, wasichana wengi wameangukia hapa, asilimia nyingi,
Ndio.
asilimia 99.9 kuongeza 9 imeanguka kwa hapo. Inenashiondola modele, inenashionda hala, inenashionda hala, inenashionda, na mimi napenda hii, na mimi napenda hii. Osoma na nusu kwa shingwa bino, osoma na maisha shingwa bino, osoma na maisha shingwa bino, haita shingwa na bino. Why? Ina maana Mungu aliona wewe kwamba hautosheki hivyo jinsi ulivyo. Kwani wewe ni wangapi kuzaliwa?
Je, kwa sababu mimi ila samahani kukataa, kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza mahubiri vizuri kwenye kanisani. Sasa huyo pastere akaanza kahubiri, sijui eti Mkristo, sijui Mkristo haupashi kusukiwa, unasikia? Ye, Mungu anaangalia kenye kilicho ndani ya moyo wako, lakini angalii mwili.
Sawa.
Pia nikaanza jiwaza hivi, sijui kama nikitoka nimuulize huyu pastor, je, kidogo tu nitafuta muuliza Mkristo mwenye anaokoka Hawezi fatana na kitu cha dunia, hawezi kusukiwa, hawezi kafanya nini. Hata kama Mungu anaangalia kilicho ndani ya moyo wako, anapasha angalia na mavazi ulivyojipamba, kwa sababu anajua huyu ni Mkristo.
Sawa.
Anapasha kuangalia jinsi ulivyojipamba. Je, kama anaangalia na roho, kama unaona uko Mkristo, acha kujipamba na vitu vya dunia. Unasema mimi ni Mkristo. Kama Mungu anaangalia kilicho ndani ya moyo wako, kilicho ndani ya mwili yako, acha sasa kujipamba.
Ndio.
Yaani hiyo swali iliweza kanichanganya, sijui nini. Mtu anakuja kanisani, si Mkristo, sio ule tu wa kuvaa vitambala, hapana. Ni Mkristo sio ule tu wa kuvaa vitambala eti anajiita Mkristo, hapana. Eti unaenda nasema mimi Mkristo, unaona unavaa vitambaa kila mara, hapana. Kwa sababu unaweza kuwa Mkristo unavaa vitambala, lakini matendo yako sio vizuri.
Yeah.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu wengi wengi wanaenda na vitambaa kwenye maombi. Mimi siendaki kwa maombi, siwezi kakudanganya, siwezi kakanyaga kumragwa maombi na nasukiwa, haiwezekana kwangu. Ndo nishakatala. Au niende waniambie tu Mary njoo twende kumaombi. Kama nasukiwa siwezi enda kumaombi, lakini oh, sijui unaenda kumaombi.